Ujumbe hapa ambao unasema, ujumbe ambao tunaendelea nao, waliokuwepo jana wanakumbuka tulisoma kitabu kile cha Ufunuo. Unakikumbuka kile kitabu cha Ufunuo? Kitabu cha Ufunuo mlango wa 10 na ngapi? Mstari ya? Kumbe ndio maana watoto wanaferi shuleni jamani. Jana tu tumeshasahau. Alafu mtoto wako akiferi unasema wewe huna akili kabisa. Wakati mtoto anabeba madaftari mpaka yanataka kuvunja mgongo. Weka Biblia tu, jana tumekusomea kamstari kamoja. Kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 14 mstari wa 13. Anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika nani? Katika Bwana tangu sasa. Na asema Roho, wapate kupumzika baada ya nini? Ya tabu zao. Lakini mstari ule unamalizia na ujumbe ambao tunaendelea nao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Mwidiwe mulimo pole ni muchoko kwa kweli. Sasa mimi ndio muha wa Mukabogo, nimefika kwetu huko milimani huko. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kwa nini napenda sana Matiazo, kwa sababu kunafanana sana na nyumbani kwetu, na sisi tunalima ndizi kama hivi. Ndio maana nimemwambia mtumishi wa Mungu Kazili, mimi mnipikie ndizi sana na ugali, ndio vyakula vikuu vyetu kule kwetu. Na sisi ni milima, tena ya kwenu nafikiri ni kidogo. Na sisi kuna baridi, hii ya kwenu cha mtoto. Kule kuna baridi hasa na ni milima, na magari wakati mwingine hayapiti mvua ikinyesha, utelezi. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anapenda sana huku Manyofu. Na nilisema angalau kila mwaka angalau tuwe tunafika. Nikishindwa basi baada ya miaka miwili mitatu niwe nimefika huku. Na sasa tumeshaweka ahadi ya mwaka kesho. Kama mkurugenzi alikuwa na bipu, sisi tuko full charge, tumepokea. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka mwaka kesho tena turudi? Huyu aliyenyosha mkono umemuona? Muulize, huu mkutano umechangia shilingi ngapi? Unajua wako watu ambao wanapenda vya bure. Yaani wachangie wengine, yeye ni sema tupane. Wewe mwangalia tu jirani yako, naiona hii sura yake. Hata chombo cha sadaka kikipita karibu yake anamuona kama polisi amekuja kumkamata kodi. Sasa unafikiri wahubiri tukifika hapa sisi hatuli udongo, sisi sio nyoka. Tunakula ugali. Amen. Tunakunywa na maji, tunalala, hatulali kwenye mtaro. Hasa kama uchangii mkutano, unataka tena turudi tena. Tunarudije tena? Wangapi wanasema mwaka kesho atakuwa tayari kuchangia? Mikono imepungua. Wote tumenyosha. Na huu mkutano wangapi wanasema mchungaji, kwa kweli hata huu nao tunachangia, usituseme tu. Wangapi wako tayari kuuchangia? Yaani mpaka Jumapili unasema yeye hapo katikati niwe sijapata kweli. Atakuwa mdogo wake na shetani. Punga mkono ambao unasema mimi nitachangia kabisa. Uko tayari? Kazili, umesikia? Wako tayari kuchangia. Unaanza lini? Muulize jirani yako unaanza lini? Anasemaje? Anaanza kesho. Haleluya. Alafu bahati nzuri Nani mtumishi wa Mungu ananikumbusha hapa kwamba na leo zinagawiwa bahasha. Sasa nafikiri tuanzie hapo. Angalia sura ya jirani yako iliposikia bahasha, bado anatabasamu au anasema sasa naacha kuhubiri, anaongea mambo mengine. Tuwekane sawa kwanza ndipo tuendelee. Haleluya. Hizo bahasha zipo au bado hazijaja? Zipo saizi? Hebu zilete hapa kabla watu hawajapoa. Unajua shetani ameanza kuwasemesha wengine, we umenyosha unazo. Mwambie shindwa kabisa. Wale ambao wanasema mimi niko tayari kuchukua bahasha, nyosha mkono alafu tamka neno la baraka kwenye boksi hili. Tamka neno lote hapo hapo ulipokaa, wala usisimame. Tamka kitu na kuomba sio lazima ufumbe macho. Kwani unamuogopa nani? Macho yako yaangalie bahasha huku na tamka. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru watoto wako. Tumezileta bahasha zetu e Bwana, na tuko tayari kukutolea e Mungu. Tunaamini huduma hii haiwezi kwenda bila sisi kuisapoti. Baba, uko tayari kututumia kama watoto wako. Tunaamini mapato na baraka vyote vinatoka kwako. Migomba tulionayo ni wewe unayenyeshea mvua. Mifugo tulionayo ni wewe ukinyesha mvua nyasi zinaota. Na kuku na mifugo ya kila namna Baba tuko nayo kwa sababu Mungu umetubariki. Nasi tuko tayari Bwana kutumika pamoja nawe. Mbele yetu ziko bahasha ambazo tunazigawa sasa. Tunahitaji kuona mkono wako Yesu ukifuatilia kila bahasha yatakayochukua, muujiza wake ukawe juu yake na mkono wako Mungu kafuatane pamoja naye, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini haya, wote tuseme amen. Sasa kugawa bahasha sio lazima kuwe wahudumu, ni kupokea tu. Unajua kupeleka pesa benki unaweza ukaenda yoyote yule, kuchukua ndo tunataka picha yako, kitambulisho sahihi, ujaze vizuri. Lakini kuweka pesa benki haina shida. Wangapi ni vijana walio sharp? Wako sharp, wanasema wanaweza kugawa bahasha hizi ndani ya dakika 2 zitakuwa zimewafikia watu. Unajua Waha ni watu wapole, sio watu wa fujo fujo. Zamani tu ndo walikuwa wabishi hawa, siku hizi wameshaacha. Hebu chana haraka haraka hapa, alafu uzigawe haraka haraka. Yes, bado hawa ni wachache, hebu tu waongezeke tena. Mabinti huku hawapo, mabinti waliochangamka kabisa kabisa. Hebu njoo hapa mara moja, mabinti waliochangamka kabisa. Anasema mimi sio miongoni mwa mabinti waliozubaa, mimi nimechangamka. Hebu njoo mara moja, njoo mara moja. Wagawie gawie. Bado watu ni wachache, maana tunataka kuzigawa ndani ya dakika 2. Watu wamekuja kupokea mahubiri. Hii tumechomekea tu. Hii ya kugawa bahasha tumechomekea tu. Lakini yenyewe ni